Ihris ala ma yanfa'uka, kupia siku zote kufanya yale ambayo yana manufaa na wewe. Ihris, kupia, ala ma yanfa'uka, juu ya yale ambayo yatakunufaisha, manufaa ya kidini na manufaa ya kidunia. Na hili wanasema ahlul ilmi linaingia kwenye al-akhdhu bil asbab, kuchukua sababu, kwamba sikae tu hivi hivi, kwa kazi yake labda anawaomba watu, anachakarika, anajishughulisha, anapopia kuyafanya mambo ambayo yana manufaa na yeye, atakula watoto wake, atawasomesha madrasa, ataelea familia yake, anauza, ananunua, au ni mkulima analima, anavua, mvuvi, anajitahidi. Ihris ala ma yanfa'uk, hupia kuyafanya yale ambayo yatakunufaisha, manufaa ya dini na manufaa ya dunia. Na ikitokea kwamba yamegongana manufaa mawili, la dini la dunia, kwenye wakati huo huo, tanguliza la dini, acha la dunia. Ndivyo wanavyosema ahlul ilm. Na wana aya kwenye Qur'an. Suleiman alayhi salam alipoletewa wanyama wale wakawa na wakagua. Wanyama gani walikuwa? Farasi. Mpaka akapitwa na salatul asr. Akasemaje Allah kwenye Qur'an? Idh urida alayhi bil ashi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Paka jua limezama, nimeshughulishwa na mambo haya ya kidunia. Rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Wako waliosema aliwachinja na wako waliosema aliwapiga, kwamba hawa wamenishughulisha na ibada ya kumwabudu Mola wangu. Kwa hiyo akikinzana mawili kwa Muislamu, hili la kidini, hili la kidunia, kwa wakati mmoja, anatanguliza la Allah subhanahu wa ta'ala.